Bana, S2kizzy ni aje?
Kama kawa.
Mishe, ukuaji unazidi kuendelea.
Kama kawaida. Da, ukuaji unaendelea ndugu yangu.
Bana, hivi sasa hivi tunaona karibu ngoma nyingi kwako, hit kwako, weusi ni
Hits only ya Swagile
Lakini bado kuna story mtaani kwamba unafanya copy fulani hivi za mbele.
na
Unafanya copy.
copy. Amna, mimi sifanyi copy. Amna, sifanyi copy. Sifanyi copy kwa sababu ukiangalia Swagile ile ni mziki fulani, ni bounce, lakini unaweza ukabang, unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo mimi najitahidi kuchanganya miziki mingi mingi. Alafu pia unajua unavyofanya vitu vingi, kuna sometimes ideas zinatokea zinafanana na nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba idea haziwezi kuwa sawa kila kitu. Kwa mtu anaweza akasikia kitu akadhani, ah, hiki ni kama kitu fulani. Yeah, kwa mfano ukaangalia Nigeria sasa hizi ukisikia mziki wao, unakuta kuna aina fulani ya mziki unasema, huyu producer kamkopi huyu, au huyu kamkopi huyu, kamkopi huyu. Ukisikia Posh, ukija kusikia Soko, ukija kusikia ngoma zinaendana, lakini ni kila mtu kafanya kitu chake, isipokuwa kunakuwa na test ambazo zinafanana. Yeah.
Okay, umesikia taarifa za kwamba Luffa amepigwa chini pale Wanene?
Yeah, sijasikia. Nachojua Luffa mwanangu, Luffa mimi anachojua aliniambia amemaliza mkataba wake, kwa hiyo ame move on na mambo mengine.
Hajatamani, hajakwambia mwanangu mimi nataka nirudi baada hapo kwa switch nini tuendelee na makamuzi.
Ah, hamna, Luffa mwanangu aje niambia hiyo issue, isipokuwa Luffa saizi yuko partnership, uzuri yuko partnership na studio fulani ambayo inaitwa 106.
Iko hapa Bongo.
Yeah, iko Bongo hapa hapa. Anafanya kazi nao fresh, iko nao partnership, kwa hiyo wanafanya kazi pamoja.
Okay, na yani partnership anatengeneza mziki au inakuwaje?
Ye producer pia ni mmoja, unajua partnership naye ni mmiliki kati ya hiyo sehemu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na vipi kwako pale? Atamani hajatamani bana tuje tufanye wote kazi kama zamani vipi?
Ah, Luffa tunafanya naye kazi kama juzi tukopo naye, ni mwanangu ambaye tunafanya naye kazi, tukikutana naye tunapiga, yani kila kitu kiko poa. Is my big guy, is my nick, yani ni mtu wangu wa karibu. Kwa anytime tunakutana mimi nikwambia mwanangu na kitu changu tufanye, tunafanya.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi wasanii wengi wanakuja kwako. Unahisi ni mkumbo ama uzuri na ubora wa kile unachokifanya?
Unyama, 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 unyama.
So mkumbo kwa sababu Niki yuko pale anamshtua bana, njoo njoo tumalize hapa kwa sababu wale ni washikaji na ni mtu na ndugu yake, au Mimi Mars kwa sababu anaona dada akaja kafanya pale naye anakuja.
Hamna, unajua maproducer wako wengi, alafu sasa ukiangalia Niki anapokaa na studio nyingine ni karibu sana. Angekuwa anataka tu kwenda studio angeenda sehemu nyingine na nini, lakini watu wanaangalia ubora wa kazi, pia chemistry, ufree wa kufanya kazi, ile happiness kwamba I'm doing this, kwa hiyo ile inasababisha mtu hata kufanya kazi na mtu fulani fresh. Kwa sisi tunafanya kazi kama familia na Weusi na 104 gang wakina Country Wizzy wote wa OMG nini, kwa hiyo it's all good, ni kufanya kazi WCB, wote tunafanya nao kazi vizuri.
Okay. Na mpaka sasa hivi katika ngoma zote zilizotoka, ngoma gani unajivunia mwenyewe unaikubali sana?
Yeah.
Yaani watu unatengeneza kiajabu ajabu.
Ah, ngoma nyingi sana kwa sababu ni ngoma zimetoka nyingi, nyingi sana zimetokea yani kila ngoma na vistoria vyake. Labda uniambie ngoma fulani ulitengenezaje? Mfano kama Swagilea Weusi imetoka juzi, ni ngoma ambayo tumerekodi juzi na imetoka majuzi. Yani haina wiki mbili ndani. Yeah, ilikuwa vibe, tumekuja studio tumekaa tunapiga story, bwana tufanye hiki na hiki na hiki. Yeah.
Swagire.
Yeah.
Ikaanzia hapo na ikatembea.
Na yeah.
Sawa, na kwa Ozu vipi ufanyaji wenu kazi? Analipa?
Ah, Whozu ni mwanangu, Whozu ni mweu mmoja hivi ambaye ananilipa.
Anakulipa?
Kwani kuna ushikaji afu kuna biashara, ananilipa obvious, yeah.
Sasa kishikaji. Na unamwonaje yani? Ana kila siku.
Whozu anakuwa sana yani.
Sio unambeba?
Ah, mimi simbebi Whozu.
Kweli?
Simbebi.
Una uhakika Ozu anaweza kaenda karekodi studio nyingine na akatoa mahit kama makali?
Yeah, anaweza katoa, alitoa follow and follow ilifanya vizuri. Isipokuwa tu ni mtu ambaye mimi naye tuna chemistry naye, nahisi ndio maana tukikaa naye tunapata kitu kikubwa. Unajua ufanyaji wa kazi unahitaji chemistry na ufanyaji kazi. Kwa hiyo hicho kitu kinasababisha mpate kitu kizuri.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Bless up.
Poa poa.